Wako uwe pamoja nami. E Bwana, iwe ni malaika umetuma Bwana, na lile neno moja tu likaweze kuponya maisha yangu. Pokea sifa Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi niko tayari kupokea nabii wako. In the name of Jesus, amen. Now, ladies and gentlemen, as I usher in my son, Apostle Joshua Wamae, may God bless you so much, all the way from Meru. Give it up for him in the name of Jesus. God bless you. God bless you, my son. Mungu akutumie, Mungu akusaidie. Tumika tu, tumika, ruhusu Bwana akutumie. Tumika sana.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Praise God Church. Bwana asifiwe. Amen. Sijui sasa nitaanza wapi, nitamalizia wapi. Bwana asifiwe sana. Yes, sijui niseme nini. Haleluya. Haleluya. Yes, kwa majina yangu naitwa Apostle Joshua Wamae na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Wangapi wako na furaha asubuhi ya leo? Nionyeshe kwa ishara ya mkono. Nionyeshe kwa ishara ya mkono. Asante Baba, God bless you. I'm blessed to be this place this morning. Amen. Kwa sababu ya kile Bwana amefanya. Haleluya. Naomba tu tukiwa tuketi tu. Bwana asifiwe. Keti tu, kalia kiti yako. Mahali hapa nimekuja ni kwa Baba. Amen. Sipige basi Yesu makofi mazuri. Napendaga wakati ambapo tunapiga makofi, sababu kama ni chief angeingia mahali hapa ama MCA, ungejionea mambo. Bwana asifiwe. Lakini sasa kanisani ndio tunakani kama tuko na wasiwasi. Haleluya. Na Daudi kuna kitu anasema, I was so much happy when they told me to go in the house of God. Amen. Ni kwa sababu ni katika nyumba la Mungu kuna furaha na kuna amani. Hallelujah. Once again, I'm delighted to be in this place. Na kwa sababu nimekuja, sijakuja peke yangu. Naomba tu karibishe Baba, ulinifundisha hapo ni nani? Nikaribishe nani? Aha. Piga basi Yesu makofi. Wacha nikaribishe basi mke mtarajiwa. Karibu sana mke mtarajiwa. Salimia kanisa dakika nusu. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisalimie hivi napenda. Kwa majina naitwa Evelyn, nimeokoka, nampenda Yesu, naenda mbinguni. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Ni mke mtarajiwa. Kwa hivyo baba, hivi karibuni utakuja kufanya maneno pande ile na mambo itakuwa sawa sawa. Amen. I'm happy. I know somebody here. I'm happy. Nimepatana na mtu najua. Na mahali yako Mungu ambariki sababu ninamjua. Haleluya. Wengine namjui, namjua. Si basi huyu maadamu huyu. Sasa kulienda hivyo kulienda wewe elewa. Tuko kwa Baba sisi wote twende mbinguni. Haleluya. Namjua is my friend. Yes. Bwana asifiwe. I knew prophet 2019 nikiwa pande za Meru. Mimi nimezaliwa kaunti ya Nyandarua kule Nyahururu. Bwana Yesu asifiwe. Na listen, people of God. I want to tell you ya kwamba you have the servant of God and a prophet of God. That son, that thing I can confess to that. I'm a witness to that.
He is a prophet of God. He is a man of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama basi wewe hujui hivyo, mimi ninajua hivyo. Bwana asifiwe. Ya kwamba he is the man of God. I knew him 2019. Na wakati tulipatana na yeye, mimi sikuwa namjua. Alinipata tu mahali. But whatever he told me, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa basi kama tutasema amen, itakwenda namna gani? Si tuseme amen, hata ka amen. Hata kama hutaki kuongea leo, jikase tu kwa dakika 30 useme amen. Amen. So alichoniambia baba prophet kilikuja kutimia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na kinazidi kufanya kazi. Back to my mind, I never knew ya kwamba itakuwa ni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua itakuwa ni hivi na sikuwa na that idea. Haleluya. Sikuwa na mawazo hiyo. And then from that day mimi nikafikiri amerudi kwao nyumbani, nchi ya kwao, na tukawa sasa tumepoteana wa kipindi kirefu, na nikawa na mimi baada ya muda mchache nikatoka Meru nikaenda Nakuru, nikakaa mwaka mmoja, then nikakuja hapa Nairobi. Bwana asifiwe. Karibu na Nairobi pale kule Gonki Seria huko. Haleluya. Na nikaanza kazi ya Mungu. Haleluya. Siku moja nafikiri mwaka huu tena nikikuja pande hii nikapita hapa kwa roundabout. Bwana asifiwe. Nilipofika hapa kuangalia pande, kwa sababu ilikuwa ni masaa ya mchana mchana, nikaona hii bana ya prophet ako namna gani, and then I called him. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia ako Kenya hii. Haleluya. Si tupige Yesu makofi mazuri. What am I trying to say this morning? Ya kwamba alicho akianzisha Mungu atakamilisha. Sema atakamilisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninapenda kuimba sana kwa sababu yeye ndiye alimpati hiyo kwangu. Maanake anapenda kuimba sana na mimi napenda kuimba sana. Haleluya. Amen. Napenda muziki sana kwa sababu haleluya. Yesu ni mambo yote, ndani ya yote, yeye umepata, wacha kusumbukia mwewe na Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote. Hapa vile kijana alikuwa anabaki hapa. Ah, si unipatie hiyo beat. Umepata vyote. Na uinue kakita mzuri. Hebu tupige makofi kidogo. Aha. Ndani ya aha. Haya, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimupata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Sema ndani, wacha kusumbukia ya ulimwengu. Na Yesu upate. Yesu, Yesu ye yote ndani ya yote. Ukimupata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Sema umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Na Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimupata yeye umepata.
Alimpatia Hana mwana Samueli, yeye ni mambo yote ndani ya yote, ukimupata yeye umepata. Tuseme, tuseme ndani ya yote, ukimpata yeye umepata yote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate yote. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ninapenda muziki, haleluya, kwa sababu yeye ndiye aliweka muziki ndani yangu. Nilipenda vile anaimba kule. Amen. Haleluya. Ninapenda muziki because music is good. Haleluya. In this world, let me tell you, hatuna kazi mbili. Na kama unafikiri tuko na kazi mbili, haleluya, nataka nikwambie ukweli wa Mungu, kazi ni moja, kumtukuza Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Naambiaga watu mara mingi, hii kazi tunafanyaga sababu kila mtu ako na ile kazi anafanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni walimu, wengine madaktari, wana biashara, yoyote kazi ile unaifanya, nataka nikuambie mbele za Mungu, mbinguni haijulikani. Nimeingia kwa mafundisho, nimepewa dakika 30, nimebakisha 25. Bwana Yesu asifiwe sana. This morning nataka kuzungumzia kitu kinaitwa makusudi ya Mungu. You can write somewhere the purpose of God, kusudi la Mungu, the will of God. Hallelujah. The original purpose of God, makusudi yaliyo kamili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie. Hallelujah. Baba huyu aliponikuta Meru, Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa mtu ambaye haeleweki. Hata mimi mwenyewe sikujielewa in one way or the other. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikujielewa na sikujifahamu until I met the man of God, the prophet. Kwa sababu yeye ni mshuhuda. Kuna mahali alinikuta. Haleluya. Kuna mahali alinikuta na nikiwa nimechanganyikiwa na nikishindwa itakuwa namna gani. Kwa akili yangu na mawazo yangu kuna kile nilifikiria. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kile mimi nilifikiria ndani yangu na nilitamani sana, lakini when I met him, he told me vile kutakavyokuwa na itakavyotendeka. And what he was speaking literally is about the purpose of God over my life. And today, this morning, I want to declare and to Bwana asifiwe. Nataka tutangazie ama tuzungumzie habari ya makusudi ya Mungu katika maisha yetu. You know, let me, I have come to discover, na nimekuja kujua wengi wetu tumepotea na tumechanganyikiwa kwa sababu ya kutotaka kujua kusudi ama mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni yapi. And you see people are confused. Na imefika kipindi watu wameanza manunguniko na wengine wamechoka na wameshindwa kusonga na mbele. Hii mambo yote ni kwa sababu walishindwa kuyaelewa makusudi ya Jehova katika maisha yao. Bwana asifiwe. Is there something, prophet, I desire each and every day? Kila siku kama kuna kitu natamani ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Paulo anasema, Apostle Paul anasema hivi, anatamani kujua nguvu iliyomfufua Yesu toka kaburi. In other words, what Paul is saying, he is desiring to know the purpose of God. It is until utakapojua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, hapo ndipo utapata baraka, hapo ndipo utapata mafanikio, hapo ndipo utapata kusonga mbele katika maisha yako. Whether in ministry, whether in business, in whatever you are gonna do, if you desire to know the will of God, you will encounter your destiny so easily. Hawajaelewa Bishop. Nimesema hivi, maisha yako, hallelujah. Destiny, we are talking about destiny, prophet, each and every day. My destiny, my destiny. We are talking of destiny each and every day. But I want to tell you, your destiny, it is connected to the purpose of God. So I repeat again, it is until You understand the purpose of God. Ni mpaka utakapoelewa makusudi ya Jehova katika maisha yako, hatima yako sasa itatokea, hatima yako itajulikana katika jina la Yesu, na utafika kule Bwana alikusudia ukafike katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi. Amen. Unajua tuliishi kuhubiriwa, tuliishi kuambiwa na kutangaziwa. Bwana asifiwe. Until nikakuwa na encounter with God na nikajiita kama mkutano na nikasikia sauti ikiniambia, purpose to know my original purpose on you. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauti ya Bwana ikaniambia, chunguza na utamani kujua mapenzi yangu kwako ni gani. I want to assure you today, you are suffering because you are in the wrong lane. Umepita njia mbaya. Bwana asifiwe. Unateseka kwa sababu umefuata njia mbaya. Rudi. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah chapter number 3, I think verse 16 somewhere. Jeremiah anaambia wana wa Israeli, mumeenda sana, lakini sasa rudini pale kwa junction. Muanzie hapo, mtafute makusudi ya Mungu, ndipo mtakaweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. I'm talking about the purpose of God. Utakapoelewa hii kwa dakika chache, Mungu atakusaidia kusonga kiwango kingine. Haleluya. Situpigie Yesu makofi mazuri. Fungua na mimi katika kitabu cha Exodus. I want to teach you something. Nataka kuwafundisha kitu hapa. Kitabu cha Exodus ama Kutoka kwa Kiswahili. Kitabu cha Kutoka. Haleluya. Ambia mtu hapo, desire to know the will of God. Tamani kuyajua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tamani kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Nitasoma Exodus chapter number 1, Exodus chapter number 3, Exodus chapter number 9, mstari moja moja sababu ya wakati. Haleluya. Prophet, God bless you. Tumefika kama tumechelewa. But unfortunately nitakuomba kama baba, tunapomaliza hapa unikubalie tu kama mwanao nikimbie mahali tunakimbia ka emergency kidogo, then in the afternoon kama saa 7 pale we'll be back. Kindly we'll be back. Bwana asifiwe. Amen. Sikiza kwa kifupi, kwa sababu sisi wote ni wasomi wa Biblia. Bwana asifiwe. Exodus chapter number 1 verse 1 2 3 4 5 6, sitasoma sababu ya wakati, na Exodus chapter number 3 verses 1 2 3 4 5 6 7, na Exodus chapter number 9 verses 16. And I think that is the only verse we read. But for now, allow me, kwa sababu ya wakati, tuanzie pale Exodus chapter number 1. Sikiza. God is saying, hallelujah. Mungu anasema hivi. Mstari wa 8 kutoka kitabu cha Kutoka mstari wa 8 inasema hivi. Inasema nini apostle? Ama mwenye kuna Biblia asome haraka tu hiyo mstari.
Mwanzo 1 mlango wa 9
Anzia mstari wa 6 usome wa 6, wa 7 na 8.
kuanzia mstari wa 6.
Aha.
Yusufu akafa
Yusufu akafa
na ndugu zake wote
na ndugu zake wote
na watu wote wa kizazi kile.
na watu wa kizazi kile. In other words, watu wa generation, fikisha mtu wa Mungu, generation hiyo ikaisha hivyo. Bwana asifiwe. Sikiza, in the book of Genesis, kutoka wakati kijana huyu anaitwa Joseph aliuzwa nchi ya Misri. Haleluya. Aliishi nchi ya Misri mpaka kufa kwake. Wana wa Israeli waliishi katika amani. Sikiza, waliishi katika, tunaelewa, waliishi katika amani na hakukuwa, ijapokuwa walikuwa nchi ya mateso, hawakukuwa na mambo mengi until the time Joseph died. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa hiyo, mpaka ile siku Yusufu alikufa, na maandiko inasema hata kizazi hicho kikaondoka.
Mstari wa 7 unasema namna gani?
7 inasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
Na wana wa Israeli walikuwa wameongezeka kipindi cha Yosefu wakiwa Misri, walikuwa wengi sana.
na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi,
Aha. Na kuzidi kuwa wengi.
nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa
Aha. Aha.
imejawa na wao.
Na hiyo nchi ya Misri wana wa Israeli wakajaa sana, wakakuwa wengi.
Basi akainuka mfalme mpya
Sema akainuka mfalme mpya. Aha.
kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
Kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi.
Akaambia watu wake, angalieni sasa. Sasa madestiny kila wameweza kutokelezea. Tuendelee. We are talking about the purpose, the original purpose of God. Hallelujah. Because I have come to know, kila Mungu, kila mwanadamu aliyezaliwa. Hallelujah. Kila mwanadamu aliyezaliwa, hata wale wako kwa kaburini ikawa walienda, Mungu ako na mpango. Mungu ako na kusudi. Ndio ninaliita purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ako na kusudi. Hallelujah. Mungu ako na nini? Okay, tutafika hapo. Endelea.
Biblia inasema ya kwamba tena wana nguvu kuliko sisi.
Tena wana nguvu kuliko sisi.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Tuwatendee kwa akili,
wasije wakaongezeka.
wasije wakaongezeka. Ni hapo sasa. Fikisha hapo. Enda Exodus chapter number 3. Exodus chapter number 3.
Verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Basi huyo Musa alikuwa
Basi huyo Musa alikuwa
akilichunga kundi la Yethro
akilichunga kundi ya Yethro,
mkwewe,
anko yake,
kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi
kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi
nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu
nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu.
hata Horebu.
Aha.
Malaika wa Bwana akamtokea
Mstari wa pili, and the angel of God appeared to him. Aha.
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Aha. Ndio.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Akatazama. Aha. Aha. Ndio.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa makubwa.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Na sasa kijiti hiki hakiteketei.
Na sasa ndio, ndio,
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
ndio, yes. Aha. Aha. Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Ndio.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Yes. Ndio. Endelea. Aha. Ndio.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Yes. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, aha, Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Ndio. Aha. Yes.
Mstari wa 7.
Fikisha kusoma mstari wa 7 kwanza.
Bwana akasema,
Bwana akamwambia Musa,
hakika nimeona mateso ya watu wangu
nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
na nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao.
maana nayajua maumivu yao. Fikisha sasa hapo. Listen. Maandiko imesema kutoka mstari wa kwanza pale wa tatu, chapter number 1 ukielekea, baada nirejee kidogo, baada ya Yusufu kuondoka, akaja mtu mwingine hawajui wana wa Israeli, hata hatambui Mungu wao. Bwana asifiwe. Na sasa kile alitwalia hawa watu ni kuwatesa na kuwahangaisha na kuwatumia vibaya. Na kwa sababu listen, the people of Israel was chosen generation. Kilikuwa ni kizazi ama ni kabila, ni taifa Mungu alijichagulia mwenyewe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa na makusudi na wao na aliwapenda wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Sasa kumeinuka mfalme ambaye hawatambui na akawatwalia mateso. Sasa chapter number 3 of the book of Exodus, Musa na yeye tunamuona mstari wa kwanza anachunga kondoo za nani? Za anko yake. Tunaelewa? Okay, sisi wote hakuna mtu hajafanya ziara hii. Tulisikia ile Musa alizaliwa. Haleluya. Na alizaliwa wakati wa hiyo mfalme, wakati alikuwa anaua vijana wote. Bwana asifiwe. Na Musa akapelekwa kwa maji nini hiyo story yote ya Musa tunajua. Until chapter number 3, nani anaweza niambia bishop? Hapa Musa wanakutana na Mungu. Musa ako na miaka ngapi? Yeah, that ako na 40 years. Bwana asifiwe. From Exodus chapter number 1 to Exodus chapter number 3, Musa ako na miaka 40. Hata mimi sijafikisha miaka 40. Bwana asifiwe. Na wale watu wamefikisha miaka 40 hapa ni wachache, nikihesabu nafikiri wachache sana. Wengi wetu tuko 40 kurudi hapo nyuma. Lakini sasa a prophet, angalia Moses ako kwa kichaka akichunga kondoo za anko yake. I'm talking about the purpose of God. Na wapeleka pole. I'm not a teacher of God by the way. Lakini nasikia Mungu akinisaidia tufundishane kitu hapa ndio tuelewe. Bwana asifiwe. Na saa zingine mimi naambiaga watu ni mzuri kujiuliza umetoka wapi, umefika wapi na unakwenda wapi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu sikia. Musa ako na 40 years na ni kijana, ni mtu wa kuchunga kondoo za anko yake. This tell you ni mtu ambaye amechanganyikiwa na maisha. Kwa sababu si imagine mimi niko na miaka 40. Mimi ni mzee. Mtu ako na miaka 40 sasa ako na watoto kadhaa nafikiri. Si ndio? Haleluya. Lakini pamoja na hiyo yeye anachunga kondoo za anko yake. Bwana asifiwe. Anachunga kondoo za anko yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye hajaelewa makusudi ya Mungu. Sikiza, ako kichakani akichunga kondoo za baba yake, lakini za anko yake. Lakini pamoja na hiyo kuna purpose ya Mungu na huyu kijana anaitwa Musa. Kuna makusudi. Mungu ako na mpango na yeye. Sikiza, kwa mawazo ya Musa alifikiria yeye ataishi kuwa mchungaji wa kondoo. Yaani alikuwa ni mtu wa kutumiwa vibaya. Haleluya. Anasumbuka, anachomwa na jua katika mlima Sinai. Amechanganyikiwa na maisha, miaka imesonga ni 40, hana chochote, hana lolote lile. Lakini pamoja na hiyo, the purpose of God it is in him. The only thing hajajua, afuatilie kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. That's why Jethro, his uncle, anamtumia vibaya. Situpigie Bwana Jesus makofi. Yeah? Sikiza, imagine na maandiko mengine si wazuri, wachana hiyo, tutakuja kuongea baadaye ya mambo mabaya. Sikiza, huyu Jethro anatumia huyu hata prophet, tuseme ukweli wa Mungu. This man of God. Nafikiri nilikuwa kijana kidogo. Lakini tulipokutana kaniambia ile kazi ya Mungu iko ndani yako ni kubwa sana na utatumika sana, and it started after leaving him. Bwana asifiwe. Lakini pale nilikuwa nimechanganyikiwa. He knows very well. Kudhulumiwa, kutumika vibaya, hata mimi sikujielewa. Bwana asifiwe. That's why ninasema hivi. There is the original purpose of God kwa kila maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kwa kila maisha, the original purpose of God. Musa ako mlimani, anachomeka na jua kule. Anauliza sasa, hii maisha itakuwa namna gani? Unajua kuna ile lugha tunaongea nowadays. Hii maisha, hii maisha, hii maisha. Lakini sikiza, the problem it is you. Haujatamani kumtafuta Mungu. Haleluya. Uyajue mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yako. Na there are so many people I want to repeat again, wanatumika vibaya na wanatumiwa vibaya na waliingia katika wrong direction. Bwana asifiwe. Wakaingishwa na shetani katika zile njia nasemaga njia za diversion. Ndio kusudi la Mungu lisitimike katika maisha yao. Ndio miaka Songe wamalizie vibaya. Ninatangaza asubuhi ya leo kusudi ya Jehova katika maisha yako itatimia. Kile Bwana alipanga na maisha yako utamalizia vyema katika jina la Yesu. Hautatumiwa vibaya, utaona mema ya Jehova, kusudi la Jehova katika maisha yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Sikiza Mungu sasa, sababu amelewaka kamzee miaka 40 Musa, huna mke hata ujielewi, na hata ule mke uko na yeye ni kupewa, umepewa na uncle. Wengi wenu hamjuaji Musa alikuwa na bibi. Bibi ya Musa aliitwa nani? Zipora. Sasa amepewa mke na anko yake kwa sababu kumtupa kabisa katika purpose ya Mungu. Eh? Unaona hiyo kazi unafanyaga unafikiri sasa ulifika. Huenda sio mpango wa Mungu. There is something else that is in alignment with the purpose of God. And that's why wengine mnateseka katika biashara, mnateseka katika maisha yenu. Kwa sababu gani? Hamujajua hakika mapenzi ya Mungu, njia of the purpose of God katika maisha yenu. Kuna kitu nilisema pale mwanzo. Ndio unajua sisi wote apostle tunasema about our destiny. Na tunasema maisha yetu ya pale nyuma itakuwa sawa. Haleluya. Na tunajitia kanguvu, tunasema tutamaliza tutakuwa watu sawa. Let me tell you, hiyo ni kujitia moyo. But I want to tell you, it is now. Utafute mapenzi ya Mungu ni gani? The will of God ni gani? Kwa sababu hiyo will of God ukijua ndio imebeba maisha yako, ndio imebeba miujiza yako, ndio imebeba kufanikiwa kwako, ndio imebeba maisha mema. Haleluya. The purpose of God. Sasa Musa anatembea na kamuti na zile viatu za Wamasai kwa kichaka. Ndio hiyo. Kwa tuna Kikuyu tunajiitaga nyamuga. Nyamuga. Kinyira. Nyamuga ama kinyira. Wakikuyu wangapi hapa? Nione Mkikuyu. Sisi wote hakuna Mkikuyu, hakuna Mluhya, hakuna, sisi wote we are the sons of God. All of us here. We are the children of God. Hallelujah. Kwa hivyo mtu asikwambie habari za mtu za mambo ya mlima. Sio? Hapana. Na and you see some believers Christians tunasema hivyo part ya mlima. There is nothing like that in the kingdom of God. We are over highest of the kingdom of God. Now sikia, Musa amechanganyikiwa baba, kama vile ulinipata mimi. Nafikiri unajua mimi ni gumu sana kulia. And she knows that mimi naliaga wakati nalilia Mungu. Machozi yangu nilisema sitalia tena. But that day I cried and he knows. Kuna pale nilimkuta. Nililia sana maana nilikuwa nimehangaishwa. Maana kile shetani alikuwa anataka ni kung'oa makusudi ya Mungu ndani yangu. Nibaki mtu wa kawaida. Nibaki tu mtu tu. Na hivyo ndivyo wengi wenu mmefanywa na shetani. Ndivyo. Sasa we are blaming church. We are blaming Christianity. Lakini hatujaelewa makusudi ya Mungu. Musa anatembea na kamuti hapa, kondoo zile mbili tatu za anko yake. Na anko yake anajua. Because the Bible says in the book of hapo Exodus 2 chapter number 2, utasikia chapter 2 chapter 3 inasema Aaron, Jethro alikuwa kuhani kama huyu. Kuhani, he was a priest. Kwa hivyo kama alikuwa ni kuhani, alikuwa bado ni nabii. Aliona kile kiko ndani ya Musa. Lakini baada hata kuona kile kiko ndani ya Musa, Musa ni mtumishi wa Mungu, ni mkombozi wa wengi, lakini anapewa kazi ya kuchomeka na jua kule milimani. Anko yake ni nabii na anaona, lakini anataka amtumie vibaya, amalizie vibaya. Sema tumekataa. Aya, mtikiwe mweleke, tumekataa. Haleluya. Sasa ilibidi Mungu mwenyewe aingilie katikati. Bwana asifiwe. Ilibidi God himself aingilie katikati, amtokelezee Musa kwa mlima, sababu alielewa huyu prophet. I told you, you have the man of God here. Listen to him, chochote atakachomwambia. Bwana asifiwe. Yesu siku moja anapita mahali, because Jesus was a prophet by himself. Anapita mahali, anakuta kuna harusi, lakini sasa divai imei. Mama yake anamuona Yesu, anamuita Yesu kuja. Haleluya.
Yesu kuja. Huku ni kubaya kimeumana. Mother of Jesus, he knew that this is not just Jesus. He is a prophet. He is a miracle worker. Na atatenda muujiza. Na kile Yesu atatenda kitafanyika. Akamuita. Yesu akawaambia, oh sawa, ndivyo kusanyeni nini, leteni maji. Naye mama ya Yesu anawaambia wale watu, kila atamwambia fanyeni hivyo. That's what I'm telling you. Whatever he's going to tell you, follow that route. Bwana asifiwe. Nafikiri niko na picha ya hiyo wakati nitakuletea, nitaileta siku moja muione. Hiyo picha nafikiri nimekuonyesha hiyo. Mke mtarajiwa. Hiyo picha sijakuonyesha, nitakuonyesha. Unifuate pole pole. Bwana asifiwe. Sikiza. Oite. We Bishop, Musa anachomeka na jua kule. Lakini he carried the destiny of so many people. Kuna kitu apostle alitaja cha namna ile akasema kuna watu mahali pengine wanakungojea. Alisema kitu cha namna hiyo akiendelea hapa. Bwana asifiwe. Alipitia. Kuna watu, listen, umeketi hapo and there is a nation waiting for you. There are some people waiting for you. Hallelujah. In other words, you are their deliverer. Wewe ndiye mkombozi wao. Eh? Bwana asifiwe. Hallelujah. Mtu wa Mungu, umeketi hapo tu, lakini kuna nation, kuna watu wanakungoja mahali. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo, lakini kuna watu wanakungojea mahali. Shetani amekuingisha katika njia za diversion na anakuondoa. Unajua what the devil does mostly, anakuondoa katika purpose ya Mungu, ndio usijue purpose ya Mungu, uchanganyikiwe, upoteze muda na miaka. Haleluya. Mimi nimekataa, nimekataa. Musa ako na 40 years bado amevaa nyamuga na zile kinyera, anachunga kondoo za anko yake. Anko yake akimwambia ni hivi, ni hivi, lakini inside Moses he carried the destiny. He carried the destiny. Amebeba uponyaji, amebeba ukombozi. Maisha unayoyaishi, is it in accordance to the will of God? I told you nikianzia hapa, there is something ninamwambiana huyu. Mimi kama kuna kitu tutakosania, apostle, a prophet, ni wakati nitaona kuna vile nitatokea purpose ya Mungu. Hiyo nayo sitaacha kusema, nitasema. Namwambiana ile siku hata wewe utakapoona, maana hata wewe ni nabii, ninataka kuondokea hiyo na mapema, because I have been, nimekuja from 2019 mpaka leo maisha yangu imebadilika tena sana. Hallelujah. She knows the church that we had, that I was started in. Yeye ndiye sasa anaweza kuambia mzuri habari ya Kiseri. She knows. Bwana asifiwe sana. I'm saying this. Musa, Mungu akamwambia chapter number 3, nimesikia kilio cha watu wangu. Sasa Mungu anafanya hivi sababu Musa amekosa na ameshindwa kujielewa, anamuondoa katika mikononi mwa Jethro, amuingishe sasa katika destiny so that Moses can realize his purpose katika Mungu na aelewe kwa nini Musa alizaliwa. Bwana asifiwe. Aelewe kwa nini Musa alizaliwa na akaitwa Musa. Uelewe kwa nini ulizaliwa wewe na ukaitwa Joshua. Kwa nini ulizaliwa na ukaitwa Kamau. Kwa nini ulizaliwa na ukaitwa kwa jina Otieno. Musa, Mungu akamtoa mikononi mwa Jethro akamwambia Musa, kuja, nimesikia kilio cha watu wangu, and therefore Moses, I want you to go to deliver my people. Bwana asifiwe. Ilikuwa gumu ikianza, na Musa anasema hapana, hii haiwezekani, mimi sijui kuongea bla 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 bla, until, listen, until tunapomalizia Exodus chapter number 9 verses 16. I told you that one carries the word of today. Hallelujah. That verses carry the order of the day. Tusome haraka haraka. Nimepita sana haraka haraka sababu ya wakati, manake nitakuja tuhubiri. Exodus chapter number 9.
16 inasema hivi:
Inasema nini Kutoka 9 mstari wa 16 inasema nini?
Lakini nilikusimamisha wewe
Lakini nilikusimamisha wewe Musa.
kwa sababu,
Hebu sikia, anasema, rudia tena.
lakini nilikusimamisha wewe
Nilikusimamisha wewe Musa kwa sababu, fikisha hapo kwanza, usimama tu hapo.
kwa sababu.
Ona Musa, listen my people. Musa haelewi, amechanganyikiwa. So from Exodus chapter number 2, pale wamekuta chapter number 3, sorry. Hapo tumesoma kwanza. Musa ameingia katika sasa purpose yake. Hallelujah. Na Exodus chapter number 9 verse 16. Sasa Musa ni mzee wa almost miaka ngapi? Nani ataniambia? 80 years. Sema kuna miaka 80. Akona zaidi sasa ya miaka 80. Mungu alimuingisha katika destiny yake na akamtoa katika maisha ya taabu na mateso. Haleluya. Ya kuchunga kondoo za anko yake. Na sasa wametembea na Mungu mpaka amemjua Mungu. Ameyajua sasa makusudi yake ya Mungu. Na Musa ameingia sasa hata katika kutenda miujiza mikubwa na Mungu akamtumia sana. Yaani in other words, alielewa purpose yake. Alielewa yeye ni nani. Bwana asifiwe. Na wametembea na Mungu. Sasa hapa Exodus chapter 3 verses, chapter number 9 verses 16. Mungu amemuita kwa mkutano sasa. Anataka sasa Mungu, anataka sasa aone. Anaonyesha Musa, Musa, you see now, this is for this reason. Kwa sababu hii, endelea.
Ili nikuonyeshe uweza wangu,
Ili nikuonyeshe uweza wangu.
tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
Tena jina langu litakaswe, litangazwe dunia.
Yote. Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu,
Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu.
usiwape ruhusa waende zao?
Ni hivyo sasa. Fikisha hapo Musa, imeisha hapo mstari wa 16.
Hiyo ni 17.
Nitaka it's okay, but fikisha hapo. Nitaka wewe mstari wa 16. Mahali ambapo ni it's okay. God bless you. Nitaka sasa mfike hapo, anamwambia for this very purpose Moses, I called you, I raised you. Katika Biblia ingine inasema hivi, kwa kusudi hili Musa, mimi nilikuinua, nilikutafuta, nikutoe katika hiyo, nikuingishe katika purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. I am asking today this morning as I conclude, how many people are suffering not because of anything, but they have failed to understand the will of God, the purpose of God in their life. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanateseka, wanahangaika? Na nikasema whether you are doing business, whatever you are doing, whether you are man of God or a man of God, whatever you are doing, hallelujah. How many people are suffering not because of knowing and discovering the will of God, the purpose of God? Nikasema if there is something I'm working day and now night, it is to know the will of God, the original purpose of God. Why I was born. Kwa nini nikazaliwa? Because I come to realize, I'm the destiny changer. Bwana asifiwe. You are the destiny carrier of so many people. You are the destiny changer of so many people. I've told you, so many people, you are there suffering, struggling, but many people there outside, they are waiting for you that you can change their life. The purpose of God. We are talking about the purpose of God. Pursue to know the will of God. Pursue to know the purpose of God. Philippians chapter number 1, as I conclude. Philippians chapter number 1 verse 6. Paulo anasema, one thing I know, the one who started a good work in me, alianzisha kazi njema ndani yangu, yeye ataikamilisha katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kutangaza asubuhi ya leo, alianzisha kazi njema juu ya maisha yako, yeye atakamilisha na utakufia katika jangwa. I declare utamalizia vyema, utamalizia vyema, utamalizia vyema. Kile Jehova alipanga kitatimia katika maisha yako. The original purpose of God will be fulfilled in your life. Piga Yesu makofi. Hallelujah. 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 Alianzisha kazi njema ya madhabahu haya katika mji huu akawaweza, atakamilisha kwa jina la Yesu, atakamilisha kwa jina la Yesu. Missions are coming here all over the corner of this world. People are coming here kwa sababu alianzisha kazi njema, atakamilisha. Makusudi ya Jehova katika madhabahu haya itakamilika kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. The one who started a good work in Moses, Moses could not know. Moses could not realize until he had an encounter at the Mount Shaolin with God. Desire to An encounter with God, you will realize your destiny. You will realize your purpose. You will realize the original purpose of God over your life, over your ministry, over your calling, over your business. The original purpose of God. Ah. Hallelujah. Tamani sana mpendwa, wacha kuwa mtu tu wa kawaida tu, kukujaga kanisa na kuhubiriwa na kwenda nyumbani. Tamani kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Then you will be in a better position. The purpose of God. The purpose of God. Paulo anasema, one thing I'm certain. Apostle Paul, the book of Philippians chapter number 1 verse 6. One thing I'm certain about, the one who started a good work in me, he will carry it to the end. He will carry it to the end. Walitaka kumwangamiza Apostle Paul katika gereza, walitaka kumzuilia. Paulo na Sila walitaka kuzuiliwa, lakini kwa sababu walikuwa na ahadi ya Bwana, mapenzi ya Jehova haikuwa imetimilika. Utamalizia vyema, utamalizia vyema in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Purpose of God, makusudi ya Mungu. There is something interesting. Joseph, this Joseph, who anasema in the book of Genesis chapter number 50 verses 21. Anasema hivi, mlinitakia mabaya. Genesis chapter number 51 verses 20. Nikimaliza, Joseph anasema hivi, anaambia madugu zake, anaambia wazazi wake, mlinikusudia mabaya, mlinipakia mabaya, lakini katika mabaya hayo Jehova ikabadilisha ikakuwa mema. Sasa yeye ni prime minister. Natangaza leo, destiny yako haitazuiliwa, mapenzi ya Jehova juu ya maisha yako haitazuiliwa kamwe. Wewe utafikia kile Jehova alikusudia ukue katika jina la Yesu Kristo. You are a man of God, you are a woman of God. Mapenzi ya Jehova haitazuiliwa katika maisha yako. Sema amen. Hallelujah. Hey. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Nilikuwa kipofu moyoni, lakini Yesu, bali kwa neema ya mkombozi wa Baba alisababisha nikapenda kuimba sana. Hallelujah. The purpose of God. A prophet, tutamalizia vyema. Tutamalizia. I think I was telling her, I think it's time now to start the journey of great liberation. And the time is now. The time is now. And I'm ready. Bwana Yesu asifiwe. I am ready to pursue the will of God. To pursue the will of God. To know the will of God. Desire man of God. Desire people of God. Desire children of God. To know the will of God. To know the will of God. Kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hallelujah. Shetani according to the book of John 10:10, maandiko inasema ni mwizi, ni muuaji na ni mnyang'anyi. Ningesema kitu lakini wachana, nitabia ni mwizi, ni muuaji na ni mnyang'anyi. Hallelujah. Kuna mtu alinyang'anywa mahali, but it's okay. Sababu shetani mwizi. Tutamalizia vyema kwa jina la Yesu. Sema tutamalizia. Tutamalizia vyema. Desire to know the will of God. Tamani kuyajua. Nafikiri sasa ndio sasa injili imeanza. Tunaingia katika taifa la Kenya. Tutatembea mpaka mwisho wa dunia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Bwana ni wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Aha. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Bwana, ni wewe. Ni wewe.
Hey, Joshua. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe. Mungu akuinue, akupeleke mbali na akusaidie. Unajua wakati tunapohubiri, njoo simama hapa. Wakati tunapohubiri, mimi naona neema kubwa ndani yako. Amen. Naona you have something that many men of God, those who are looking after their interest, they can never understand you. Sijui kama ninaeleweka. Wale wahubiri ambao wanataka nini? Interest zao. Bwana asifiwe sana.
Matamanio yao.
Matamanio yao. Asante mwanangu, ubarikiwe. Matamanio yao hawawezi wakakuelewa. Bwana asifiwe sana. Na nimekueleza kwamba mababa wako wengi sana, but baba ni mmoja. Nasemaje ili nieleweke? Mababa wako kila pahali, lakini mzazi ni mmoja. Sema amen.
Amen.
Na ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Praise the living God.
Amen.
And now because you spoken to me, ukaniambia kwamba baba wewe ndio uliniekelea mkono na ukachipua kitu ilikuwa. I met this man of God akiwa yuko chini na kwa very desperate. Praise the living God.
Amen.
Na alikuwa na ni mjanja sana huyu mzee mtarajiwa wako. Na wewe nitakunyorosha tu saa hii. Najua kazi yangu ni kunyorosha. Sema amen. Uniangalie mtu mwenye amekaa, maana nikiongea nataka watu wasimame. Sema amen.
Amen.
So nikaweza kunena pamoja naye, nikamwambia kwamba wewe uko na kitu kubwa sana ndani yako na hakitazuiliwa na yeyote yule, iwepo utaamua kusimama na kufuata Kristo. Akaniambia sasa baba yangu, sasa huyu kama hajakujulisha alikuwa na mchumba, lakini mimi ndio nilimwambia toka huko. Mimi ninaongeanga ukweli. Alikuwa na mchumba, nikamwambia mchumba haiko. Jambo mzee, uko salama hapo, utasaidia kusijali. So na kutoka hapo akawa na machozi mengi, huduma ikamwangusha chini, mambo ikakuwa ni mengi, vita hapa na pale, but God, I remember nilikuwa naimba, hata nimeshangaa sana kusikia. Nilikuwa naimba hiyo wimbo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. So when I was singing that song, praise the living God. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ninaona umejaajaa pamoja na familia yako. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapigie makofi watumishi wa Mungu. Unakumbuka Joshua, wakati naabudu ule wimbo, praise and worship yote ilianguka chini. Na upande moja ya kanisa ikajikuta chini. Bwana asifiwe sana. Hapo vitu vikaanza kuzaliwa, vitu vikubwa. And I saw that move once upon some months ago also. Tulikuwa tunaabudu hapa, nikaona praise and worship yangu yote imeenda chini. Nikashindwa kunaenda namna gani. Bwana asifiwe sana. So from there kitu kilizaliwa ndani ya huyu mtumishi wa Mungu. And I'm telling you Joshua, you are going far. I'm telling you, just go where you are going short while, then you come back. I want to impart you. I'm international preacher. Sijasoma, lakini neema nimebeba, si doubt. Aya, sizuiliki. Mimi ni moshi, ukizuia na penya. Mimi niko maji, ukizuia na penya. Mimi niko moto, ukizuia unachomeka. Maana lazima tuliitwa. Umesema tujue nini? Makusudio ndani ya nini? Ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Na mimi natarajiwa kabla sijaingia tumboni mwa dunia na roho yangu iende mbinguni. Wale watoto baba yangu hakuzaa wa kiroho, wala alikuwa amebakisha kuzaa, manake pia babangu alikuwa askofu. Nitawazaa katika jina la Yesu, na nikiondoka pia watoto wangu wa tumbo langu watazaa Katika jina la Yesu Kristo. Hey, inua mkono wako sema, my Father, my Father.
My Father, my Father.
If you're not lifting your hands, you are a witch. Kama uinue mkono wako wewe ni mchawi. Inua mikono yako sema, Bwana wangu, Bwana wangu.
Bwana wangu, Bwana wangu.
Ninaomba kwa jina la Yesu.
Ninaomba kwa jina la Yesu.
Makusudio ya maisha yangu hayatakatwa kamwe.
Makusudio ya maisha yangu hayatakatishwa kamwe.
Sema amen.
Amen.
Amen. Mungu ana mpango mwema na nyinyi watu. Anataka kuwafungulia kanisa kubwa, maana kanisa mlilokuwa nalo lilifungwa. Unanielewa? Sasa saa hizi kuna vitu viwili Mungu anaenda kufanyia kwa upesi sana. Mungu anaenda kukufungulia kanisa, na akishafungua kanisa Mungu anaenda kukupatia kitu kinaitwa ndoa, harusi. Amen. Lakini wacha niongee na udada. Bwana asifiwe sana dada. Uko salama?
Niko salama,
Uko ndani ya Yesu kabisa.
niko ndani ya Yesu kabisa.
Ulipoletwa hapa na mzee wako mtarajiwa, alikwambia umekuja kwa nani? Hakukueleza umekuja kwa nani?
Aliniambia tunakuja kwa baba,
Kwa baba. Aha, zaidi ya baba huyu pia ni nabii wa Mungu. Sema nabii wa Mungu.
nabii wa Mungu.
Sikia. Bwana asifiwe. Ngoja. Uko na mtoto?
Hapana.
Hauna mtoto kabisa? Okay. So Bwana asifiwe.
Amen.
God is a mighty God.
Amen.
Praise God. God is mighty God.
Mighty.
Allow the will of God to happen in your lives.
Amen.
Are we together?
Yeah.
Sitaki kuingia details sana, si ndio? Ana mambo mengine lazima nisimame na kijana yangu nifunikie. Sema amen.
Amen.
Mimi ni nabii, niko na hekima, Bwana amenisaidia. Lakini sikiza, kusipanguliwe mpango wowote wa tarehe ambaye iliwekwa ya harusi. Unaelewa hilo? Eh? Kwa sababu mimi nilikuwa naona mkigeuka geuka hivi, mnakaa hivi, mnageuka geuka. Eh? Man of God. Ati kunaendaje? Mnageuka geuka tu hivi. Asubuhi mko hivi, jioni mko hivi. Mnaelewana hivi ama ninajiongelesha kweli?
Ukweli.
Eh? So ninataka nitangaze kwamba Mungu anataka kuwabariki na nyinyi mtakuwa uzao uteule wa Bwana. Zaidi ya yote, firstborn yenu Mungu atawabariki. Na atawabariki binti, awabariki kijana na awabariki mapacha. Mnasema tukue na watoto watatu, lakini mi naona watoto wanne, na Mungu wa mbinguni atawasaidia. Zaidi ya yote, hii Nairobi mtakaa, mtafanikiwa, mtafaulu na mtaenda mbali katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba tu mwende na murudi ili nikaweze kuwafanyia ibada kidogo, na Mungu atawatenda wema. Rush where you are going, then come back. God bless you. Tuwapigie makofi mtumishi wa Mungu.